Wapendwa, siku ya leo neno la Mungu linatuambia mtu akilishika neno langu ataishi milele. Kwa hivyo siku ya leo tunapata tumaini la kwamba yule anayelishika neno la Mungu ndiye atakayeishi milele, ya kwamba kulishika neno la Mungu si kusikia tu, bali ni kulifanyia kazi lile neno ambalo umelisikia. Maana yake kuna tofauti kati ya kulisikia neno la Mungu na kulisikiliza. Kulisikia ni kama vile ambavyo uko barabarani unasikia milio ya magari, ya ndege, lakini tunavyosema kulisikiliza, maana yake neno la Mungu hilo ulilolisikia unalifanyia kazi katika akili yako na kulifanyia maamuzi katika maisha yako ya kiroho. Wapendwa, katika ulimwengu wa sasa ambao tunaishi, inawezekana tunalisikia neno la Mungu lakini hatuliamini, hatuliishi kadiri ipasavyo. Kwa mfano, unaweza ukakuta katika semina au katika kulisikia neno la Mungu katika kanisa au katika mazingira fulani fulani, unaweza ukakuta neno lililohubiriwa tunashindwa kuliishi. Kwa mfano, tunahubiriwa juu ya msamaha. Baada ya kutoka kanisani au baada ya kutoka katika hizo semina, unakuta tunaishi tofauti na vile ambavyo imekusudiwa. Hivyo leo tunakumbushwa kwamba lazima tulisikilize neno la Mungu, tuliamini na tuliishi na tuliweke katika matendo. Aidha, katika kuliishi hivyo tunaweza tukaipata mbingu au tukapata maisha ya milele. Tukumbuke kwamba katika historia ya wokovu ni kupitia dhambi ambapo kifo kiliingia na kushindwa sisi kuifikia ile mbingu. Kwa hivyo kulisikiliza neno la Mungu, kuliishi, tunaishi katika maisha yale ya umilele. Mtakatifu Yohane Chrysostom siku ya leo anatuambia kulisikia neno la Mungu hakutoshi, bali twapasa kuliweka moyoni na kuliishi. Hivyo ndugu wapendwa, lazima maneno yetu, imani yetu lazima tuionyeshe kwa matendo, hata kama watu hawatopendezwa na kile ambacho tunakisema, lakini yatupasa tusimamie imani hiyo kwa kuidhihirisha katika matendo.